Felix Tshisekedi has significantly contributed to the escalating conflict in eastern region of the country.
Habari za kimataifa tunaanzia nchini DRC. Kiongozi wa zamani wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Joseph Kabila amesema kuwa utawala mpya wa mrithi wake Rais Felix Tshisekedi umechangia pakubwa katika kuzidisha mgogoro mashariki mwa nchi hiyo.
In an opinion piece published in South Africa's Sunday Times, Kabila argued that the unrest cannot be attributed solely to the advances of the Rwanda-supported M23 armed groups or the tensions between Kinshasa and Kigali.
Kabila ameandika makala ya maoni yaliyochapishwa kwenye gazeti la The Sunday Times la Afrika Kusini kwamba mgogoro wa mashariki mwa Kongo hauwezi kulaumiwa tu kwa waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda.
Kabila highlighted issues such as intimidations, arbitrary arrests. Felix Tshisekedi has significantly contributed to the escalating conflict in eastern region of the country.
Ameongeza kuwa uchaguzi wa Disemba 2023 uliompa ushindi Tshisekedi kwa muhula wa pili madarakani ulikumbwa na udanganyifu na kuilaumu serikali kwa kuzima sauti za upinzani.
In an opinion piece published in South Africa's Sunday Times, Kabila argued that the unrest cannot be attributed solely to the advances of the Rwanda-supported M23 armed groups or the tensions between Kinshasa and Kigali.
Kabila ameendelea kueleza kwamba tangu Tshisekedi achukue madaraka mnamo mwaka 2019 hali nchini humo imezidi kuzorota hadi kufikia kiwango cha kile alichokiita karibu kusambaratika kabisa.
Kabila highlighted issues such as intimidations, arbitrary arrests.
Tuhitimishe habari za kimataifa na taarifa ifuatayo. Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis yuko katika hali mbaya ya kiafya baada ya vipimo vya damu kuonesha dalili za mapema za kushindwa kwa figo. Taarifa ya Vatican imesema kiongozi huyo wa kidini mwenye umri wa miaka 88 hakupata matatizo zaidi ya kupumua tangu Jumamosi usiku, ingawa bado anapatiwa oksijeni kwa kiwango cha juu. Papa Francis anatibiwa homa ya mapafu. Taarifa hiyo imeeleza kuwa vipimo vingine vya damu vimeonyesha dalili za awali za kushindwa kwa figo, lakini madaktari wamesema hali hiyo inadhibitiwa. Hali yake ya kiafya imechochea kufanyika maombi maalum katika makanisa mbalimbali duniani kote kwa ajili ya kumwombea afya njema. Mwisho wa habari za kimataifa kutoka hapa Sky TV. Mimi ni Pius Jayunga.